Hebu niende nikajionee, yawezekana ninachoambiwa, yawezekana kikawa ni kweli, na mimi Zuena nimekaa tu nyumbani na shangaa. Nikajionee huyo mtu ambaye amemweka huyu Tami sehemu ambayo ina maana. Manake rafiki yangu yule Maimuna ninavyomjua hawezi kuropoka tu akawa kidomo lopolopo kama kweli hajathibitisha na kuona. Namjua vizuri Maimuna, anaweza akawa anaongea, lakini yale maneno yake yaliniingia ndani ya moyo na nimekaa nikiyafikiria usiku mzima. Yawezekana ikawa ni kweli. Wacha niende nikajionee kwa macho yangu mawili, nikajionee ni nini ambacho kinatokea, kwa sababu naweza nikakaa pale nikiwa nategemea kwamba Sebastian nimemkamata, kumbe sijamkamata, anaruka kama mahindi ya kukaanga. Wacha niende nikaone mimi. Zuena nalala ndani kwani utumwa. Karibu anti katika duka letu la vipodozi, na sijui ungependa kupata bidhaa gani? Kuna bidhaa mbalimbali za ngozi na urembo, sijui ungependa kuchukua bidhaa gani? Na bidhaa zetu ni bidhaa ambazo zina quality ya hali ya juu, nikizungumzia ubora wa hali ya juu kabisa, na utakapozitumia zitaleta matokeo ambayo ni mazuri ama chanya katika ngozi yako. Na ukiona kwamba bidhaa zetu ukizitumia ukiona kwamba hazileti matokeo ambayo ni sahihi katika ngozi yako, una uwezo wa kurejea na kuja kubadilisha. Kwa hiyo anti, sijui ungependelea nikupatie bidhaa gani. Na kitu kingine pia, hapa huwa tunaangalia kwanza ngozi yako kabla hatujakupatia bidhaa yoyote ya urembo, na pia huwa tunashauri. Kwa hiyo unaweza ukachagua bidhaa ambayo unaitaka, ama kama ni mzoefu unaweza ukachukua, basi ukawa umetuungisha na sisi katika duka letu hili la urembo. Karibu mpenzi, karibu sana.
Nashukuru, lakini kwa sasa nimekuja tu kuangalia. Nakwambia nimekuja kutizama, nimesikia hapa kuna duka jamani linauza vifaa vya gharama. Ambazo zitanifanya hata mimi Maimuna ngozi yangu ikae ngozi nzuri. Yaani ngozi ikae kama ngozi vile ya kitajiri tajiri. Sio unaona mwenzako mie nilivyopauka jamani. Nimesikia hapa mnatoa ngozi za zamani zinakuja ngozi za sasa. Ndio maana nimekuja kutizama ndugu yangu. Na ili duka kweli kubwa. Kweli kubwa. Na wewe unaiuza kweli mrembo. Sijui ni nani mwenzangu, sijui umetokea wapi, eh? Manake jamani mimi nilivyokuona yani nimevutiwa na wewe tu. Nilikaa pale nje sasa nikawa naangalia, ndio naonaga ni duka la urembo, lakini sijawahi kuingia huku ndani. Sijajua kama pia mnatoa ushauri na vitu gani, lakini mimi nilipokuona tu namna ambavyo uko na ngozi nzuri, namna ambavyo unapendeza, sijui na haya mavazi ndugu yangu mnayauza huku. Manake mwenzangu umenoga, umenoga tena umenoga sana.
Nashukuru kwa hilo mpenzi, lakini hatuuzi mavazi hapa, ni vitu tu vya urembo. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe ujirembe. Hatuna bei ya ghali sana, tuna bei za kawaida ambazo zitakupatia wewe kile kipodozi ambacho unakitaka. Utakuwa na ngozi nzuri na utabaki katika rangi yako. Hatubadilishi rangi. Unakuwa na ngozi ambayo ni nzuri, lakini unabaki katika rangi yako. Kwa hiyo usijali, chagua. Unaweza pia ukalipia kidogo kidogo mpenzi. Ukawa unalipa ukipata 5,000, ukipata 10,000, ukipata 20,000, mpaka ukamaliza na kisha ukachukua kipodozi chako. Na pia tuna michezo ambayo tumeianzisha. Kama huna uwezo wa kupata kipodozi ama hela ya kipodozi kwa haraka, kuna michezo ambayo tumeianzisha. Na michezo hii ni kwamba ukiwa na 1,000 moja kila siku mtu anatoka. Kwa hiyo unapata kipodozi chako na mambo yanaendelea kuwa vizuri kabisa, huku ngozi yako ikiwa nyororo na ya kuvutia.
Jamani, haya mambo mimi sijasikia sehemu yoyote ile. Ndo duka la kwanza hili nasikia hivyo. Jamani nimevutiwa. Dada unaongea vizuri, yani kama malaika ameshushwa. Unavyoongea yani umenivuta. Sikufichi. Maimuna, mimi naendaga kwenye maduka ya watu, yani hata kuongea na watu hawawezi. Lakini dada yangu mimi umenivuta. Ngoja nikwambie, ngoja nikajisikilizie nyumbani, alafu siku mbili tatu naweza nikageuka nikaja ili ukanielekeza sasa ni namna gani ya kuweza kufanya hata niingie kwenye huo mchezo wa bukubuku kwa siku, japo maisha yangu magumu jamani, pangu pakavu.
Niweze nipate hata nami kipodozi jamani, nipendeze kama wewe. Hivi anti, kweli nitakuwa kama wewe eh? Nitakuwa kama wewe Maimuna? Maanake mwenzangu mimi sijui lami, sijui kalio la sufuria lilivyokuwa jeusi, hata sijielewi yani. Lakini rangi ya dhahabu hii watu wanaitafuta, unaweza kuitafuta weupe, lakini weusi huwezi kuupata. Uone namna gani weusi ulivyokuwa ngozi nzuri na adimu.
Karimu mpenzi wangu, hapa dukani kwetu utayapata mambo hayo. Karibu sana. Ukiwa tayari muda na wakati wowote, tuko hapa tayari kwa ajili ya kukuhudumia.
Dada mkarimu wewe jamani, mkarimu sijawapata kuona kabisa. Yani namna unavyoongea, namna yani unavyoonekana, dada mkarimu. Nashukuru mwaya, nikipata nafasi tu na hiyo pesa na nikishajiandaa nitakuja. Mimi tena miguu yangu tu kwa niko hapa, wala sikai mbali na hapa, nakaa tu karibu, mitaa ya karibu. Nashukuru sana kwa kunikaribisha kwa ukarimu. Haya, wacha mimi nitoke basi. Uwe na siku njema.
Umeniita hapa Otto, umeniitia nini? Ni nini ambacho kimekufanya mpaka uniite? Unajua mzee Grayson, niko na kazi nyingi sana, lakini umeniita ukasema, baba, nina matatizo. Una matatizo gani eh? Wewe ni mtu mzima Otto, una matatizo gani ambayo yananihitaji mimi baba yako ambaye umekuwa hauniheshimu hata kidogo niwepo mahali hapa? Una matatizo gani? Hebu niambie. Ni unaumwa? Hauna pesa ya kula? Nyumba si hii dada yako amekuachia. Unataka kitu gani kingine? Nilitaka nikufukuze kwa sababu wewe ni mwanaume, ukatafute huko nje kama wanaume wenzako na ukapate kujisimamia mwenyewe, lakini niliamua kuacha na kukuachia hii nyumba. Sio kwamba mimi ni mpumbavu. Grayson sio mjinga. Grayson nina akili timamu. Niliamua kukuachia hii nyumba kwa sababu niliona wewe ni mjinga, huna sehemu yoyote ambayo unaweza kukaa. Nimekuacha upiganishe maisha, lakini umeshindwa. Haya, sema mzee wangu, mimi naona maisha yamenipiga, yamenipiga baba, yaani yamenipiga kiasi kwamba hata sijui nikwambiaje mzee wangu. Yaani hapa nilipo baba, sijui hata nisemeje, yaani hata kuguna mguno unatokea tumboni baba. Watoto wangu nimewatumia message, nimewapigia, hawapokei na kushika simu zangu. Najua nimewakosea wale watoto, na wewe peke yake ndo unaoweza kuongea nao baba. Naomba uongee na hao watoto warudi nyumbani kwao. Mimi ni baba yao, nilikosea. Nataka niwaombe msamaha watoto wangu, nataka niwarudishe watoto wangu ndani ya mabega yangu, wanishike mabega na kujua kwamba baba yao nilikosea. Baba, najua wewe na wajukuu zako mnaelewana. Naomba uambie waje nyumbani, baba yao anawahitaji. Hicho ndo nilichokuitia baba. Nateseka na taabika. Dunia ina maajabu yake. Otto, leo umefikia kusema unateseka. Leo unateseka, unawatafuta watoto, unanituma mimi nikakutafutia watoto. Katafute watoto wako wenyewe, si watoto wako. Wewe unashindwaje kujua watoto wako wako wapi? Otto, sikiliza nikwambie, na hayo maisha hayajakupiga vizuri, yanatakiwa yakutandike, yaani mpaka ukiona mbele unaona wingu wingu tu, hakuna kitu chochote ambacho unakiona, kwa sababu Otto, nimekuwa nikikueleza muda mrefu kwamba hiyo staili ambayo unaenda nayo sio staili nzuri ya maisha. Ukawafukuza wajukuu zangu. Josephine alikuwa mdogo, bora hata Jessica anaweza akaolewa. Ukakataa kuwasomesha, ukafukuzia huko, wala ukugeuka nyuma kuangalia ni nini kinaendelea. Leo dunia inakupiga, unanituma baba yako nikawatafute wale watoto. Baba, kiukweli mimi nimewatafuta sijawapata, na kila nikizunguka hakuna mahali ambapo nakutana nao. Baba, ni changamoto mpaka nimeamua kukuita hapa mzee wangu, ni kwamba nimeshateseka vya kutosha. Baba, kama ni dunia imenipiga, nimepigwa na kiwiko cha dunia, usiniongezee machungu zaidi. Wewe ni baba yangu na wewe ndo ambaye una watoto wangu. Baba, nisaidie kuzungumza na Jessica na Josephine, na Jessica na Josephine. Hao ndo ambao tu wanaweza wakanipenda mpaka mwisho wa maisha. Baba, hakuna mwanamke ananitaka. Wanawake wanapenda wapatiwe matumizi mazuri, waletewe chakula kizuri, wavae mavazi mazuri. Baba, sina hela. Unajua mkopo wangu kule kazini Mzee wangu nisaidie basi kwa hilo.
Mpenzi wangu Daudi, natumai nimepunguza hasira uliyokuwa nayo. Unajua hautakiwi kugombana ovyo. Unapogombana ovyo Daudi, utakuja kupata maradhi ya moyo. Hapi niko hapa. Huyo mtoto hakuna haja ya kupigizana naye kelele. Unapigizana naye kelele ya kazi gani? Umeshasema ni mtoto. Mpelekee vitu vya kula kula vya kitoto. Labda atakaa atatulia, yuko kwenye utoto wake. Lakini kama hauna kazi naye, si umfukuze tu. Kwani shida iko wapi? Niko happy hapa, niko mwenyewe. Na unajua kabisa naweza nikakujali na ukakaa na furaha Daudi. Ukawa mimi nikawa mke wako ambaye ninayekujali. Daudi, mpelekee pipi, mpelekee pulizo, mpelekee vitu yani vya kumfurahisha mtoto. Hayajui mapenzi.
Yaani kale katoto ungekuta nimesha kafukuza, lakini hakana mahali hata kanaenda. Kako kama panyarodi, ni kuzunguka zunguka tu kama kamekatwa kichwa. Hata nikikafukuza sasa hivi kataenda wapi? Bora kakae pale tu, kazubauzikwe, katoe macho kwenye TV, kaangalie movie mpaka kiama kifike. Ninaweza nikamuondoa, lakini ngoja kwanza nitafute familia yake ije ichukue chekechea, kwa sababu mimi sitaki kukaa na chekechea mule ndani. Mimi nataka mtu ambaye amekomaa kiakili. Hebu angalia sasa, nimekuja nimekula kwako, umekuja umenipatia mapenzi, Yaani nimeridhika kabisa, yaani hasira zote zimekwisha. Kale katoto katanitia presha na tumbo litanifukuta. Nikirudi kazi yake ni kuita tu tati tati tati.
Kasikudanganya yako katoto ka mjini. Kana mahali ambapo kanaweza kwenda, hakakosi ndugu wako. Katolee mbali. Au basi kaache, kaendelee kukalea. Lakini sasa usiyaweke sana mavitu ambayo anayafanya maanani. Utakuja kula kwangu na kila kitu nitakupatia mimi. Lakini pale nataka nihame. Chumba ni kidogo. Sipati nafasi ya mimi kuweza kufanya mambo yangu. Hebu angalia ulivyokuja pale. Ukijigusa ukuta na ukuta, bebi wangu, yani nyumba imeisha. Mpenzi, najua wewe ni wa thamani. Unakuja pale ni vichochoroni. Nihamishe nipeleke hata sehemu nzuri, ili ukiwa unakuja hatuna haja ya kwenda hoteli. Kila kitu chetu tunamalizia tu hapo nyumbani. Lakini pale sasa ukiingia, mlango wenyewe lazima ujipinde ndo uingie. Mpenzi, inabidi ubadilike na hadhi.